Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio kitu rahisi kuweza kucheza mchezo salama na kumaliza salama. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na isitoshe pia ni kwamba tulikuja kwa umoja kama wachezaji wa mkoa wa Ruvuma kuweza kushiriki kwa ajili ya kuweza kumpa support ndugu yetu Gerald Mdamu kutokana na ajali aliyokutana nayo.
Una lipi la kumwambia Gerald sasa hivi kama anatusikia?
Kikubwa kwenye maisha vitu kama hivyo vinatokea. Japo hata sisi binafsi yani kwamba kama wanasoka ni kitu ambacho yani kwamba kinasikitisha kumkuta mwanasoka mwenzako matatizo kama haya, kwa sababu unajua hiyo ndo kazi yetu, miguu ndo kazi yetu. Kwa hiyo tunapokutana na matatizo kama haya ni changamoto kutokana na maisha yetu jinsi yalivyo, kwa sababu mpira ndo kazi na mpira ndo kila kitu. Kwa hiyo kitu cha kumwambia tu yani asikate tamaa, tunazidi kumwombea. Amini Mungu yupo, ipo siku atasimama na ataka fresh, atarudi tena kwenye game.
Kwa muda sasa tunamkosa Gerald. Unafikiri soka la Tanzania linamkosa mtu wa namna gani?
Ni mtu ambaye yani kwamba alikuwa anachipukia, ni kijana ambaye alikuwa anachipukia na natumaini yani kwamba kabisa yani kwamba malengo yake alikuwa anapanga kuyatimiza ndani ya misimu hii miwili yanaweza akapotea kutokana na ajali ambayo amekutana nayo, kwa sababu kila mtu ana focus, ana target zake. Inapofikia wakati unapata matatizo kama yale inakurudisha nyuma kidogo.
Sema neno kwa ajili ya wakazi wa mkoa wa Ruvuma, hasa kuhusu kumchangia Gerald.
Kitu kikubwa ni kwamba watu yani kwamba wajitoe, kwa sababu ni kijana wetu, tuonyeshe umoja, tuonyeshe uzalendo, kwa sababu mafanikio yake yeye ndio mafanikio ya mkoa wa Ruvuma, matatizo yake yeye ndio matatizo ya mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo mtu akiwa kwenye matatizo vile vile inabidi tumfariji, tuweze kumpa pole, tumsupport kwa kila aina, ili mradi tumuombee na Mungu atamjalia ataka.
Mimi naitwa Sadiki Gawaza. Najisikia vizuri kwa sababu haya ni maafa. Kwa hiyo leo kwangu, leo kwake, kesho kwangu. Kwa hiyo ni jambo la heri kwa viongozi wa mkoa kuandaa mechi kama hii ya kumchangia mwenzetu.
Una kumbukumbu gani kati yako na Matias leo ukiwa unacheza?
Matias nimebahatika kuwa naye kwenye timu mbalimbali. Kwa hiyo hata hapa Majimaji pia nilikuwa naye. Kwa hiyo ni mtu ambaye namfahamu kwa karibu, ni rafiki yangu wa karibu sana.
Kwa sasa tunamkosa. Unafikiri washabiki wa mpira huu, mpira wa Tanzania unakosa mtu wa namna gani?
Kwa kweli kwa mtu kama Gerald kupata ajali kama ile ni pengo. Pengo kwa mkoa, lakini pengo pia hata kwenye familia, kwa sababu unakuta sisi wachezaji mara nyingi tunaishi kutegemea mpira. Sasa unapopata matatizo kama yale, kwa kweli ni jambo baya sana kwenye maisha.
Una lipi la kumwambia sasa hivi akiwa kwenye hali aliyokuwa nayo sasa?
Mimi cha kumwambia kwamba tu asivunjike moyo, kwamba sisi wana Ruvuma tuko pamoja, tutaendelea kumsupport mpaka pale tutakapoona nini kitaendelea.
Mimi nafikiri Gerald ni mtu ambaye ni mtoto wetu wa Songea, kwa sababu na yeye ametokea huku mpaka amepata usajili wa kwenda kusajiliwa katika hiyo timu ya polisi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa hali iliyomfikia hii, sisi tunafanya hivi kwa sababu itakuwa mara kwa mara kwa watoto wetu wa Songea, tuweze kuwalinda na kuwaangalia jinsi wao wanavyotoka kwenda kucheza huko nje. Kwa hiyo na mkoa kama mkoa umeguswa, tukaona tulifanye hili jambo ili tuweze kumpa morali yule mtoto aweze kukaa vizuri na Mwenyezi Mungu aweze kumsaidia aweze kupona katika majeraha yake.
Gerald umekutana naye katika viwanja gani hapa Ruvuma na una kumbukumbu gani?
Gerald nimeshamkuza sana tokea yupo timu ya Lisaboni Junior, kwa sababu ndo alikuanzia, na kwa sababu mimi nakaa naye Lisaboni mara nyingi ni hawa vijana wengi najaribu kuwa nao jirani sana, na sio Gerald tu, hata ukimwachia yule alivyokuwa Luka Kikoti, wote hawa sisi tumetoka nao eneo la Lisaboni. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunashirikiana na huwa tunatoa support sana kwao, kwa maana sasa na wao waweze kujionja, wajue kabisa kaka zao sisi tupo nyuma yao, tunawatazama wao kama walimu wao, ili waweze kuperform na wacheze vizuri huku wanakokuwa wanapata hizo timu zao. Kwa hiyo tuseme tunamtakia kila la heri, tumuombee Mungu aendelee kuugua pole vizuri, aendelee kupona vizuri. Nafikiri yote Mungu, kila kitu kinawezekana. Unaweza kukuta akarecover vizuri, akarudi tena katika uwanja, ili sisi tuone raha katika kijana wetu akiwa anafanya vizuri.
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, swala la Gerald naona na bila shaka limeendelea vizuri. Na kitu kikubwa labda namwombea Mwenyezi Mungu, kwa hiyo Gerald amuongoze salama na ampe pole.
Gerald miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza hapa katika mkoa wa Ruvuma, una kumbukumbu gani na yeye?
Kumbukumbu kubwa nilikuwa naye na yeye Mr. Gerald, mimi nikiwa Majimaji, yeye akija kutafuta usajili Majimaji.
Vikwazo vingi sana akipata Majimaji, na mimi shukrani yangu kubwa labda Gerald nimeona kutoka Songea na kwenda sehemu nyingine kupata mafanikio kama yale, na Mwenyezi Mungu mpaka sasa na maumivu kama hii. Kwa hiyo kumbukumbu kubwa mimi na Gerald, yani ushindani wa mpira alivyoshindwa Songea akaenda kujaribu sehemu nyingine.
Una lipi la kumwambia sasa hivi kuhusiana na hii situation ambayo amekutana nayo?
Swala kubwa labda kumwambia mimi labda avumilie, Mwenyezi Mungu anaweza kumrejesha tena kwenye ulimwengu wa mpira. Kubwa ni subira tu, avumilie.